Katika kuunga mkono mkakati wa kitaifa wa upishi safi na serikali ya Tanzania, mkakati wa mwaka 2024 hadi mwaka 2034, kampuni ya Bakhresa Group kupitia kampuni yake ya Said Salim Bakhresa, wazalishaji na wasambazaji wa unga bora na safi wa ngano wa Azam, imezindua kampeni yake hii leo ya nishati safi ambayo inaitwa Azam Wheat Flour Clean Energy, mpango wa kipekee kabisa ambao unalenga kupunguza utegemezi wa nchi kwenye mkaa na kuni kwa ajili ya kupikia. Take a look. Ah, nice.
Inavutia.
Azam Wheat Flour Clean Energy kuelekea Tanzania safi. Mwonekano mzuri kabisa. Hapa studioni tunaye mkuu wa kitengo cha masoko kutoka Azam Wheat Flour anaitwa Priya Ranjan. Lakini pia tunaye Hawa Jahazi ambaye huyu ni afisa masoko naye ni kutoka Azam Wheat Flour. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu na Ranjan.
Ranjan. Thank you.
Do you know Swahili?
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo. Okay, that's nice. Okay. In general, you can tell us what was the main thing that triggered you to establish this Clean Cook Energy?
Okay, so as you know, Azam Flour is the market leader in Tanzania.
Okay.
We are the largest wheat flour manufacturing company, and we reach out to almost all the mamalishes in the country who make chapati and mandazi.
Yes.
So we are part of the life of this bottom of the pyramid population. So we are always concerned about their well-being, their upliftment, how they do more business, how they earn better. And we have been helping them in different ways. We give them different inputs. Apart from selling flour, we also give them different inputs. We advise them how to improve on their business.
Yeah.
So when the government of Tanzania and Her Excellency Madam President Mama Samia Suluhu Hassan called for clean cooking strategy and announced the budgets.
Samia. Yeah. Yeah.
So we were also inspired to join the campaign. We have been dealing with these mamalishes very closely. We know their lifestyle, how they wake up early in the morning. They take 15, 20 minutes or 30 minutes to light up the stove, charcoal stove. The hands become dirty, their clothes become dirty, the area becomes filthy, the smoke affects their health. We have been seeing that from long time.
Okay.
So when we got this call of clean cooking strategy, and we also got to know about this clean cook stove. So we decided to go about it to change the lifestyles of Mamalishe. So our idea is to make the environment clean, reduce deforestation, at the same time improve the lives of our customers, those who are giving back to us.
Yeah. Kabisa. Sawa sawa. Ambacho ametuambia hapa Mr. Ranjan ni kuwa wameona kuna umuhimu mkubwa wa kuunga mkono serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia wameona mamalishe ambao wao wanawauzia unga kwa zaidi ya 90% hapa Tanzania, namna ambavyo wanapata tabu kuwasha majiko yao ya mkaa na majiko ya kuni dakika 15 20, wateja wanasubiri chapati, imekuwa ni shida sana.
Kabisa.
Lakini pia wameona kuna haja ya kupunguza ukataji wa miti hapa nchini kwetu, wakaona kuna kila sababu ya kuja na design hii mpya kabisa ya jiko la ambalo halitoi moshi, halitumii lili hapa.
Ambapo tunaweza tukaionyesha? Sawa.
Richard, unaweza kulibeba.
Okay.
Nani Hawa anaweza akakwambia mkajaribu uone mambo yanavyokuwa.
Aondoke nalo, aende nalo nyumbani.
Aondoke nalo.
Actually, I'm thinking on the technology of this, how it works.
So we have, there's a small container here.
Okay. You can sit, no problem.
All right.
Okay.
So there's a container here, which
Okay.
Pull it out.
So just pull it out for. So this is the container where you put in the ethanol.
Hii hapa ethanol yenyewe.
Yeah, that one.
Okay.
And Then you have a regulator here to regulate the fuel, how strong flame you want.
Okay.
How high the flame is.
You can change like low flame or high flame.
Okay.
And so this is not part of the original stove.
Okay.
This is something that is developed by Azam.
Okay.
Okay, so because we are concerned about our mamalishes
Okay.
Yeah.
who use this in open environment where there's a lot of wind.
Yeah.
Okay.
So we created this wind protector to make it easy for them to use.
Okay.
Okay.
So once you light it, 1 liter is almost equal to using 3 to 4 kilos of charcoal. So which is, and this is now priced around 2,600 shilling per liter,
Oh.
Okay.
and it takes care of like 4 to 5 kilos of charcoal.
Sawa sawa. Jiko hili ni jiko ambalo ni la kitaalamu sana. Ukiligeuzia vile Richard, yes, Mtanzania anaweza akaona namna ambavyo anaweza akabadilisha moto ambao yeye anataka kwa wakati wake.
Hivi? Okay.
Chupa ambayo unaiona hapa ya kijani ni ethanol. Hii inatumika kama ndio gesi. Yaani huu ni mfano wa gesi, lakini unaweka kwenye hicho, unawasha, unatumia jiko lako vizuri kabisa. Hawa
Yeah.
tumemsikia hapa Mr. Ranjan ameshatuelezea mpaka matumizi ya jiko hili. Ni kwa namna gani mnaenda kuwafikia Watanzania?
Okay, sawa. Kwa kuwa sisi hii sio kampeni ya kwanza ambayo tunafanya na Mama Lishe, ni kila mwaka katika mipango yetu lazima tuwafikie wale, kama alivyosema Mr.
Okay.
Ranjan, ni watu ambao 90% ambao wanatupa sisi income yetu.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu ambao sisi tuna regard kama very important customers katika Said Salim Bakhresa. So tuna database zao, tunawajua na kila siku tunawatembelea. So tutawatembelea kwenye maeneo yao ya kazi. Tutaanza hapa Dar es Salaam and then tutawafikia mpaka wa mikoani.
Sawa.
Yes.
Mnawauzia?
Na pana.
Oh.
Hivi tutakuwa tunawapa bure.
Ha.
Hivi mnavitoa bure?
Yes. Kabisa.
Ambapo kutakuwa na vigezo pengine
Bure kabisa.
Yes.
vyovyote.
Hapana, like I told you, sisi tunazo database za Mama Lishe na ni watu ambao tunatembelea kila mwaka. Ni watu ambao tumezoeana nao, wanatujua. Kwa hiyo it's easier for us hata kuwafikia kwenye sehemu zao. Kwa hiyo hicho kitu sio kazi kwetu.
Ni kama kurudisha kwa jamii kwa hiyo.
Exactly. Na tunarudisha tu na
Na mnatarajia kuwafikia mamalishe wangapi?
Kubwa sana.
tunaanza na 500 and then as we go tunaongelea tutafikia mpaka Mama Lishe 2000.
Okay.
Kama nilivyokuambia kampeni ni kubwa, tunaanza Dar es Salaam na tutafika mpaka mikoani na mikoa yote tutakwenda.
So we will spread the campaign as the ethanol gets available in different markets.
Okay.
So it is now not available everywhere. So we are targeting Dar es Salaam first, then we'll go to other markets where ethanol is already available.
Okay. Mr. Ranjan ametuambia hapa kuwa anaanza Dar es Salaam, sehemu ambayo hii ethanol itakuwa inapatikana, na endapo ethanol itapatikana kwa mikoa mingine ndipo ambapo wataenda sasa kwenye mikoa mingine. Vipi kwa mimi Mtanzania wa kawaida ambaye nataka kutumia jiko hili, nalipataje?
Ndio. Kwa sasa hivi wanaouza ni watu wa Unido.
Okay.
Yes, ambao wanapatikana pale Sinza. Yes. Kwa jiko moja linauzwa 45,000.
Sawa. Kwa hivyo naweza kupata jiko, lakini nikitaka hiyo wind protector ndio ina nembo ya Azam.
Yes. Yeah. Azam. Yes. Na jiko hili, hii wind protector ni specifically kwa ajili ya mamalishe. Kwa sisi tulitengeneza, hatukutengenezewa na watengenezaji wa jiko. Ni tumetengeneza sisi kama sisi kwa ajili ya kuwasaidia wale ambao sisi tunataka kuwapa kutokana na mazingira yao ambayo wanafanyia kazi.
Okay.
Kama alivyosema Mr. Ranjan, wanafanya kazi sehemu za wazi. Kama unavyoona mamalishe ukienda wanakaa sehemu ya nje. Sasa pale kunakuwa kuna upepo mwingi. Akitumia inaweza kumsumbua kidogo, ndio maana tukamtengenezea windshield. Lakini kwa watu wanaotumia majumbani hawatohitaji hiyo windshield, sababu wanatumia jikoni sehemu ambayo imefunga, upepo hautaweza kuwasumbua.
Usalama ukoje? Tunaona sisi ambao tunatumia gesi imehifadhiwa vizuri na bado pia tunaangalia usalama wake.
Yeah.
Vipi kwa huyu ambaye anatumia hii ethanol? Ni salama kiasi gani katika mazingira ya nyumbani ama katika mazingira yake ya kazi ya kila siku?
No, ni salama kwa sababu unajua tofauti na gesi ni ile kitu ambacho kinaripuka. Kwa hii hairipuki. Hata kama mtu akijisahau akaiwacha wazi, ni ina evaporate tu, sana sana utapata hasara ya ile mafuta atakuwa amepotea.
Okay.
Lakini kama akija kuwasha na ilikuwa wazi, haina Haina madhara aina yote, haina ulipukaji wala kitu chochote.
Na hapo ndani kuna utambi, eh?
Yes, kuna kama utambi.
Ambapo wenyewe hauishi.
Hauishi, no, hauishi, yeah.
Okay. Okay. Na yale mafuta yakiisha yanapatikana wapi?
Yatapatikana kwa sababu tulivyoongea na UNIDO, yatakuwa sasa hivi kuna maduka ambayo tayari yanauza.
Okay.
Lakini sisi pia tunaposema ambazo tutakuwa tunapeleka, tumekubaliana nao kwamba watatupelekea kwa wale mangi wa kawaida wauze.
Okay.
Kwa hiyo wao watasupply kwa hao mangi wa kawaida ambao wako kwenye maeneo ambapo mantilia wako wengi, alafu watawauzia. Kwa hiyo itakuwa rahisi kupatikana.
Sasa. Mr. Ranjan, this is like giving back to the community.
Yes. So
What do you expect after this project, ama this campaign?
our effort is a small part in the entire clean cooking strategy.
Okay.
So what we want to do is empower the mamalishes, improve their lives, let them be the role model for the households to start using ethanol stoves. Now, most of Tanzania has its breakfast outdoors in the morning, right?
Yes.
So they see the mamalishe using clean cooking systems. We want them to adapt. We want all the households in Tanzania to slowly shift to clean cooking so that we stop deforestation in Tanzania. We save the environment for our future generations.
Okay. So recently your plan is for Malaysia. So what is the plan for the future, maybe? Because it seems it's a huge project.
Yes, so we are starting with Dar es Salaam. We are going to distribute around 500 stoves to start with. Our plan is long. Slowly we will increase the numbers. We'll try to reach out to as many as possible. And it is not possible that we can give out free to everyone. So what we want is we want to inspire people to see the benefits that others are getting by using clean cooking and then shift to clean cooking.
Yeah.
The advantage of ethanol stove is that when you are buying ethanol, it is just 2,600 a liter.
Okay.
So you can buy
2600 lita moja.
2600 liter moja.
Unatumia kwa muda gani?
It burns for around 3 to 5 hours, 3 to 3.5 hours for half liter.
That is for the half liter. So it can even go to 8 hours.
8 hours.
Okay.
Like for a full liter, depending on the control, that 6 to 8 hours ago.
If you control 6 to 8 hours. So we replace
Saa 6 mpaka saa 8 kwa
Yes.
here.
hii lita moja.
Exactly. Yeah.
Okay.
Na unaweza ukapika chochote.
Na unaweza ukapika chochote as long as usiweke msufuria mkubwa vitaiva.
And it comes with a rubber cover so that the ethanol doesn't evaporate.
Yeah.
Sawa, sisi tuwashukuru sana na tuwapongeze. Hii ni kazi kubwa na kazi nzuri sana, na kubwa zaidi ni kwa sababu mnarudisha katika jamii. Tunakula chapati mtaani sana.
Kabisa.
Ushakula kwa Mama Lishe? Have you ever tried Mama Lishe's food?
I do it. Yes, yes, yes. That is my job.
Because he always goes to Mama Lishe. He has to eat at Mama Lishe.
I taste. Wherever I go, I taste from the Mama Lishe.
So, what is your favorite food?
That is our
Mama Lishe's food?
chapati, number one.
Yeah.
Chapati, I like marage.
Nice.
Na supu.
Rajan kasha kwa Mswahili.
Kabisa.
Kabisa.
Sawa, sasa utaenjoy zaidi baada ya Mama Lishe kuanza kupikia kupitia majiko haya ambayo hakuna moshi tena kwenye chapati. Sawa, tulikuwa na Mr. Priya Ranjan ambaye huyu ni meneja mauzo na masoko, lakini pia tulikuwa na Hawa Jahazi ambaye huyu ni afisa masoko.
Na masoko.
Endapo nitakuwa sawa. Kubwa zaidi ni kampuni ya Said Salim Bakhresa ama Bakhresa Group kupitia mkakati muhimu wa serikali wa kitaifa wa upishi safi, mkakati ambao unatekelezwa kuanzia mwaka 2024 mpaka 2034 wa kukuza matumizi ya nishati endelevu hapa nchini. Wameona waje na jiko hili ambalo linatumia ethanol na lengo kuu ni kwa ajili ya kusambaza kwa mamalishe zaidi ya 500 hapa nchini. Tunawashukuru sana.
Asante.